Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo anataka kusema nasi. Kumbuka tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, na kwa wale wanaosikia kwa njia ya redio, lakini pia katika Facebook pamoja na YouTube channel pamoja na podcast pia mafundisho haya yanawekwa. Na kwa wale wasiokuwa na podcast ya huduma ambayo inaitwa Uzima Time Podcast, nitakutia moyo ufanye hivyo, kwa sababu ukiwa nayo itakusaidia wewe kudownload mafundisho sio haya tu ya vipindi vya Neema na Kweli, lakini kuna mafundisho mbali zaidi ya haya. Na kwa maana hiyo basi utakuwa umejengeka kwa haraka na kwa wepesi. Unaenda kwenye Google Play Store, alafu unaandika Uzima Time Podcast, ama kama uwezi unaandika Mwalimu Huruma Gadi, alafu utaona imekuja kuna Uzima Time Podcast. Pakua hiyo, tia kwenye simu yako, alafu ukiingia mle ndani una uwezo wa kudownload mafundisho ukaweka. Vipindi kama hivi unavyovisikiliza ukidownload kwenye podcast ni kama MB9. Sasa MB9 ama MB10 roughly tusizungumze. Kwa hiyo unaweza ukatia kwenye simu yako ukasikiliza tena na tena na tena. Ndio siri haya mafundisho, sikiliza tena na tena na tena. Huwezi ukaelewa mara moja tu. Mara ya kwanza unaposikia, kwa sababu jambo linakuwa ni jipya sana na limekwenda tofauti sana na ambavyo umekuwa ukizoea, ni kama mtu ametupa baruti kwenye akili yako. Mkanganyiko unaingia, unasikia hasira, unasikia kero, unatukana kidogo, unanuna kidogo, lakini baadaye Roho wa Bwana anakusukuma, unaona, unasikiliza tena, then baadaye unaweza kuconnect, unaanza kuona aha, kuna mantiki. Kumbuka tu kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa alionayo mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Sasa baada ya kusema hayo, kumbuka tu kesho tutakuwa tunaanza somo letu, tutazungumza habari ya fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo, kwa maana ya kesho, siku tatu mfululizo, kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na kwa maana hiyo basi usikose, waambie na wenzio. Tutaanza kuzungumza, hatuwezi kuzungumza yote, lakini tutaanza kuwekeana msingi mdogo mdogo ambao utatusaidia na uhakika kabisa basi mpaka tunafika around kwenye mwezi wa 6 mwaka huu utakuwa uko kwenye matawi ya juu kabisa, utakuwa uko katika utele, kwa sababu naamini kabisa neno la Mungu lina uwezo wa kukutoa kutoka katika vifungo vya aina yoyote, madeni ya aina yoyote ndani ya muda mfupi sana, kama utafuata kile ambacho kinaelekezwa. Kwa hiyo kumbuka tu ni kuanzia kesho ambayo ni tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Kwa hiyo tutakuwa tukizungumza mambo hayo, kwa sababu watu wamekuwa na maswali, watu wamekuwa wana hoja, watu wamekuwa wana issues, wanataka kujua, wanataka kuelewa mkwamo. Na nafahamu pia dhana ambayo imejengeka kwamba Wakristo wanatakiwa wachapike lakini watu duniani wastawi. Hiyo dhana sio sahihi rafiki. Sasa tuache hapo. Tuko na somo letu linalosema mtu mpya ndani ya Kristo. Mtu mpya ndani ya Kristo. Kwa hiyo ina maana leo nitakachokizungumza leo tutastopisha kidogo kwa siku hizi tatu kwa ajili ya hiyo emergency, hiyo dharura. Alafu Jumatatu tutaendelea na somo la mtu mpya ndani ya Kristo. Maana yake yako mambo kadha wa kadha ya kuyazungumza. Somo letu la mtu mpya ndani ya Kristo tunapata kifungu chetu cha neno ambacho tunasimamia ni Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Wakolosai 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Sasa pia kabla sijaanza kusoma unisikilize rafiki. Sina ugomvi na mtumishi wa aina yoyote, wala sina upinzani na mtumishi wa aina yoyote. Kazi yangu mimi ni kukuletea kweli ya kile ambacho Yesu Kristo alikileta hapa duniani na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa niaba ya mwanadamu. Hiyo ndio kazi yangu. Sasa ikitokea kweli hii inakinzana na mtumishi fulani ama dhehebu fulani, haina maana kwamba mimi niko kinyume nao. Si kweli. Kwa nini? Kwa sababu kazi yangu mimi ni kuileta kweli, na sote tunatakiwa kukua. Kuna wakati pia kweli hii ambayo nakuletea wewe pia na mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo na mimi niliisikia nikajifunza kupitia Roho Mtakatifu na watumishi wengine, nikaitafakari kama wale watu wa Beroya, nikathibitisha na kuchunguza maandiko, nikajiridhisha kwamba haswa hichi ndicho kilicho sahihi. Kwa hiyo nikafanya kubadilika. Kwa hiyo na wewe ukisikia fanya kubadilika. Kwa hiyo tafadhali Usije ukatafsiri kwamba niko kinyume na mtumishi awaye yote wa Yesu Kristo. Si msingi wangu mimi wa kumheshimu mtu kama mtumishi wa Yesu Kristo ni kama anafundisha watu habari za Yesu Kristo, kama anamwamini na amemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni ndugu yangu kabisa. Hatuna ugomvi, hatuna upinzani, wala hatukinzani kwa namna yoyote ile, bila kujalisha yuko dhehebu gani, bila kujalisha yuko huduma gani. Kinachotuunganisha sisi ni Yesu Kristo na sio kitu kingine chochote. Sio kitu kingine chochote, sio ubatizo, sio doctrine, sio nini. Kinachotuunganisha sisi ni Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo nilisema niliweke hilo ili wale waliopata shida kidogo kwa sababu ya kugusa vitu fulani fulani, hebu waweze kutulia tu. Kwa hiyo Wakolosai 3:9-10 anasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Sasa kumbuka, wewe ulipozaliwa mara ya pili ulivua utu wa kale ukavaa utu mpya. Sasa shida iko hapa, kama haukubali kwamba ulivua utu wa kale, matendo yanayoambatana na kufanania utu wa kale yataendelea kufanya kazi katika maisha yako. Hayo matendo yatakoma tu pale ambapo utakubali ukweli kwamba umevaa utu mpya, kwamba wewe sio yule wa kale tena. Utakapokubaliana na hali yako mpya, then yale ya kale yote yanaacha kutenda kazi katika maisha yako. Na ndio maana basi anasema mstari wa 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Si huwezi rafiki ukatumia simu kama hujui, huna ufahamu kuhusu simu yenyewe na kuhusu hiyo simu inavyofanya kazi. Si kila kitu, matumizi yanatokana na ujuzi, matumizi yanatokana na ufahamu. Na kwa maana kama wewe haujafahamu umekuwa nani baada ya kuzaliwa mara ya pili, umepata nini baada ya kuzaliwa mara ya pili, na umewekwa wapi baada ya kuzaliwa mara ya pili, huwezi ukafaidi hicho ulichokipata. Na hii ndio changamoto ambayo tumekuwa tukiipata. Labda nikupe mfano mmoja mdogo tu utaweza kukusaidia kidogo. Miaka mingi iliyopita, takriban mwaka kama 80 na ngapi, niangalie. 80, no, mwaka 90, 90, 91, 90, 91 around there. Baba yangu alikuwa na mwaka 88, 89 alikuwa na bwana mmoja ni dereva wa kwake. Huyu dereva baadaye akatoka akaenda akafanya kazi shirika linaitwa World Vision. Na huyu ndugu alikuwa ameokoka, na kwa kweli nilikuwa nampenda sana. Na akiwa kule World Vision, of course huyu bwana alikuwa ni Mkristo, ameokoka safi kabisa, anasali Pentecost, yuko safi kabisa. Alafu huyu bwana akakamatwa na malaria. Alivyoshikwa na malaria akaamua kwamba hata meza dawa, kwamba yeye ameokoka kwa hiyo atapona. Kwa hiyo of course eventually huyu bwana alikufa. Na alivyokufa, nakumbuka mimi nikiwa hapo Lutheran, kuna mzee mmoja alikuwa anafanya kazi huko World Vision, akawa amepewa fursa ya kuja kuhubiri kanisani kwetu. Nakumbuka alizungumza kwa kejeli sana, kumkejeli huyu ndugu. Na huyu ndugu mimi nilikuwa namfahamu, iliniuma mno yani. Kwa hiyo nikawa na maswali muda mrefu kwamba Mungu, kama kweli huyu mtu alikuaminia, imekuwaje amekufa? Imekuwaje amekufa? Kwa hiyo mwaka 2009 nikawa niko kwenye basi natoka Arusha narudi Dar es Salaam, nikawa nimepita karibu na eneo ambalo huyu ndugu alikuwa amekaa. Nikamkumbuka, nikasema fulani, hivi fulani kweli vipi kuhusu fulani? Sasa nikamuuliza Mungu tena swali lile lile. Nikamwambia Mungu, ilikuwaje fulani alikuaminia bado akafa na malaria? Hili ndio jibu alilonipa Mungu. Mungu akaniuliza swali, akaniambia, kwani mtu anapojiandikisha chuo kikuu, kuingia chuo kikuu, je, ni guarantee kwamba atamaliza chuo kikuu na kuvaa lile gauni la graduation? Nikamwambia sio guarantee. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia huyu mtu sharti aingie kujifunza, na akijifunza kuna testi za kufanya, lazima afaulu testi pamoja na mitihani, alafu kuna kitu anaita project yenyewe, then aandike ripoti, na hii inaenda kwa miaka 3 ama 4 ndio atapata degree yake. Akaniambia na huku kwangu ndivyo hivyo hivyo. Unapozaliwa mara ya pili haina maana automatically kila kitu nilichokisema kwenye neno langu unakipata. Ni lazima ukae chini ujifunze. Na utakapokuwa ukijifunza kuna testi, mitihani ya imani, majaribio ya imani ambayo yatakuja, Yakobo 1:2. Na utakapokuwa umeshinda ya majaribio ya imani ndio utakapoingia katika uhalisia wa kile ambacho nimekizungumza. Sasa kwa sababu hiyo basi ndio maana nakwambia kwamba umezaliwa mara ya pili, umekuwa mtu mpya, umevaa utu mpya, lakini huwezi ukatembea kwenye uhalisia wa hii hali mpya mpaka umefahamu ulipozaliwa mara ya pili umekuwa nani, umekaa wapi na umepata nini.
Kadri unavyofahamu ndio hivyo hayo mambo yatakapoanza kutenda kazi katika maisha yako. Kwa sababu hiyo basi anasema vua utu wa kale, vaa utu mpya. Anasema msiambiane uongo. Nishapiga kambi sana hapo. Kwa hiyo tukasema okay, kwa nini Mungu anataka mimi nizaliwe mara ya pili? Kusudi la Mungu la kunifanya mimi nizaliwe mara ya pili, kusudi la Mungu la kunifanya mimi niwe mtu mpya ndani ya Yesu Kristo ni nini? Nini kusudi lake? Tukaenda kwenye Warumi 8, mstari ule wa 29. Warumi 8 mstari wa 29. Anasema hivi: maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo tukaona kwamba Mungu anataka mimi niwe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi kwa mfano nini? Kwa kufanana na Yesu Kristo, kwamba anataka Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo amenichagua mimi na amekuchagua wewe tuzaliwe mara ya pili kupitia Roho Mtakatifu na neno lake, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na tukasema okay, mchakato, Mungu anatumia vigezo gani kuchagua mtu? Vigezo gani ambavyo Mungu anavitumia kumchagua mtu ili azaliwe mara ya pili, kuchagua mtu ili afanane na Yesu Kristo? Vigezo gani hivyo anavitumia? Tukaenda kwenye Warumi mlango wa 9. Warumi mlango wa 9, nataka tuanze mstari ule wa 10, alafu tutasoma mpaka wa 14. Warumi 9:10 hadi 14. Anasema wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. 11. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, yani Esau na Yakobo, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Okay, naomba nisome kwenye tafsiri ya neno mstari huo wa 11. Anasema hivi, tafsiri Biblia tafsiri anasema, lakini hata kabla hao mapacha hawajazaliwa au kufanya jambo lolote jema au baya, ili kwamba kusudi la Mungu la kuchagua lipate kusimama. Anaelezea hapa, anasema mstari wa 12, lipate kusimama. Sorry, ngoja kidogo kidogo. Warumi 9 11 12. Okay, twende 11 12. Nitie mistari yote miwili tusome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Okay, tunaenda vizuri. Hallelujah. Anasema hivi, anasema lakini hata kabla hao mapacha hawajazaliwa au kufanya jambo lolote jema au baya, ili kwamba kusudi la Mungu la kuchagua lipate kusimama, si kwa matendo bali kwa yeye mwenyewe kuita. Rebeka aliambiwa mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa sikia Biblia habari njema nayo inavyosema. Biblia habari njema anasema mstari wa 11 na 12. Anasema lakini ili Mungu aonekane kwamba anao uhuru wa kuchagua, hata kabla wale ndugu hawajazaliwa na kabla hawajaweza kupambanua mema, jema na baya. 12, Rebeka aliambiwa kwamba yule mtoto wa kwanza atamtumikia yule wa nyuma. Hivyo uchaguzi wa Mungu unategemea jinsi anavyoita mwenyewe na si matendo ya binadamu. Haleluya. Kwa hiyo anasema uchaguzi wa Mungu unategemeana na yeye mwenyewe anavyoita, nia ya Mungu, na wala sio matendo ya binadamu. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo Mungu akasema kwamba Esau, mle mstari wa 13 sasa, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa hiyo Esau alichukiwa na Mungu tangu akiwa tumboni mwa mama yake, kabla hajafanya jema wala baya. Sasa ukisikia hivyo unaanza kupaniki. 14 Paulo anasema tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Si na hii ni habari njema. Hii inakuwa kero tu kwa wale kwa wale walio na misimamo ya Torati. Lakini kama una msimamo, kama una mtizamo mzuri wa neema na kweli, kama una kiu, okay, niseme hivi, hii inawasumbua tu wale watu ambao wanajisifia matendo yao, wanajisifia mwenendo wao. Wale watu ambao wanakuja wanajisifia. Sio kama umekutana na mtu anakuja anakuambia nilifanya maombi ya rehema kwa muda wa siku 21, alafu ni kabla ya hapo nilifunga 7 kavu, ndio maana Mungu amenipa hii nyumba. Ndio maana hii inakuwa ni kero tu kwa watu wanaojisifia matendo yao. Lakini anasema Mungu hayuko hivyo. Mungu anapomchagua mtu Na anapomuita mtu, anamchagua na kumuita yule mtu sawa sawa na kusudi lake yeye mwenyewe Mungu. Na kigezo cha yeye kumchagua na kumuita yule Mungu sio matendo ya yule mtu, sio tabia ama mwenendo wa yule mtu. Yeye anaita kwa sababu ya nia yake na kusudi lake. Na ndio maana utaona rafiki, mimi na wewe, Mungu alimtoa kwa ajili yetu, akafa Yesu msalabani kwa ajili yetu kabla. Twende tukasome. Maana nikizungumza unaweza kusema haiko kwenye Biblia. Haleluya. Wengine wanaweza kusema mwalimu anatolea wapi? Hiki kitu mbona haiko kwenye Biblia? Si kwa sababu umezoea kukandamizwa sana. Twende Warumi 5:8. Warumi 5:8. Anasema hivi. Warumi 5:8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu alituchagua, ama alikuchagua wewe na mimi, na in fact alichagua ulimwengu mzima, kwa sababu kumbuka Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yohana 3:16. Hakufa kwa ajili ya walokole. Walokole nao kwa kubinafsisha ndio wenyewe yani. Mungu alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Anasema Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu hakutuchagua sisi tukiwa watakatifu, alituchagua si pamoja na kwamba tulikuwa tuna madhaifu, pamoja na kwamba tulikuwa tuna dhambi, lakini Mungu akaamua kumtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Sasa ili nini? Ili tasoma sehemu mbili, twende Wakolosai 1, nikuonyeshe. Wakolosai mlango wa kwanza, na nitaanza mstari ule wa tuanze mstari wa 20 kwa ajili ya kuokoa muda. Actually nitakiwa nianze mstari wa 15, lakini ama tuanze mstari wa 19 basi, sehemu yenye nukta. Anasema kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, ilipendeza utimilifu wote, yani utimilifu wote wa Mungu ukae. 20. Na kwa yeye, yani Yesu Kristo, kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, nafsi ya Mungu, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Msalaba wake nani? Msalaba wake Yesu Kristo. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Sasa sikia mstari wa 21. Anasema na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu. Anasema na ninyi mliokuwa hapo mwanzo mmekorofishana na Mungu, tena adui katika nia ama fikra zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Amewapatanisha sasa. 22, katika mwili wa nyama yake, yani mwili wa Yesu Kristo, kwa kufa kwake Yesu Kristo, ili awalete ninyi mbele zake, yani ili Yesu Kristo awalete ninyi mbele za Mungu. Anasema watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Lakini angalia sharti lake 23, mkidumu tu katika ile imani. Mkidumu tu katika ile imani. Sawa? Hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Kwa hiyo anasema gospel ya Kristo. Oh, haleluya. Injili ya Paulo ndo kigezo. Kwa hiyo anasema ninyi mmeletwa mbele za Mungu, watu mkiwa watakatifu, msio na mawaa wala hatia. Angalia mstari wa 22. Anasema katika mwili wa nyama yake, kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika imani. Sasa shika hiyo, watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Alafu tena turudi kwenye Waefeso. Waefeso mlango wa kwanza, nitaanza mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye Yesu Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili nini? Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake, yani mbele zake na mbele zake Mungu katika pendo. Kwa nini? Kwa kuwa ama kwa sababu alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Sasa sikiliza hii. Anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alituchagua.
Na kumbuka anachaguaje? Anachagua sawa sawa na kusudi lake yeye, sio sawa sawa na matendo yetu sisi. Anachagua sababu ya nia yake yeye. Kumbuka Yakobo na Yohana, Mungu alisema na nani? Yakobo na Esau. Mungu alisema nampenda Yakobo namchukia Esau. Hawa wajamaa wakiwa tumboni mwa mama yao kabla hawajafanya jema wala baya. Kwa hiyo uchaguzi wa Mungu, CV yako, mwenendo wako hauingii mezani. Kwa hiyo anasema hivi, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alituchagua kupitia Yesu Kristo, ama kwa sababu ya Yesu Kristo kufa na kufufuka kwake, alituchagua ili tuwe wenye haki. Kama unaandika, andika hiyo rafiki. Tuwe watakatifu, tuwe watu wasio na hatia wala lawama wala mawaa mbele zake Mungu. Msisitizo uko hapo, mbele zake Mungu katika upendo. Come on, katika upendo. Kwa hiyo anasema Mungu alikuchagua wewe. Kama unanisikiza rafiki, umezaliwa mara ya pili, anasema Mungu alikuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili wewe uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, mtu asiye na hatia, mawaa wala lawama mbele zake yeye Mungu katika upendo. Sasa nisikilize vizuri, maana yake nini? Anasema maana yake ni hii, kwamba alikuchagua ili wewe uwe mwana wake, mstari ule wa 5, sawa sawa na uradhi ama na wingi wa mapenzi yake Mungu, yani sawa sawa na upendo wake mwingi. Ili ni kumbuka Warumi 8:29, ili ufanane na Yesu Kristo. Ili nini? Ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta wana, alikuwa anatafuta watoto, alikuwa hatafuti watumwa. Na anasema alikuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa sikiliza anaposema ili tuwe watakatifu, wenye haki, watakatifu, watu wasio na hatia wala mawaa mbele za Mungu, manake ni hii: huna unaloweza kulifanya uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, uwe hauna hatia, uwe hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Huna. Hiyo ni zawadi uliyoipata wewe rafiki kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo. Ulipompokea, ndio anasema ndani ya Yesu Kristo. Ulipompokea Yesu Kristo, kumbuka nilikufundisha wakati kwa wale wanaosikiza tangu mwanzo, nilisema ufalme wa Mungu unaupokea kisha unaingia kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo Yesu Kristo naye unampokea kisha unaingia kwenye uhalisia wa kile alichokifanya kwa niaba yako. Kwa hiyo ulipompokea Yesu Kristo ukaingizwa ndani ya Kristo. Kristo kumbuka ni mtu, lakini wakati huo Kristo ni sehemu. Kwa hiyo ulipompokea Yesu Kristo mtu, ukaingia ndani ya Kristo sehemu. Na ulipoingia ndani ya Kristo, anasema wewe sasa umekuwa ni mwenye haki, mtakatifu, usiye na hatia, lawama wala mawaa mbele za Mungu. Hiyo hali huna ulilofanya. Anamaanisha nini? Ni kama vile naweza sema hivi, Mungu alimuumba Adamu awe mwanaume. Adamu alipoumbwa alijikuta ni mwanaume, na Eva alipokuja duniani akajikuta yeye ni mwanamke. Hawakuwa na mchango katika kuamua kuwa wawe mwanaume ama huyu awe mwanamke. Ulikuwa ni uamuzi wa Mungu. Kwa hiyo na yeye Mungu aliamua wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, usiye na hatia wala lawama wala mawaa mbele zake katika pendo. Na alifanya maamuzi hayo sio kwa kuangalia tabia yako, alifanya maamuzi hayo kwa sababu ya kusudi lake. Kusudi lake lipi? La kwamba wewe uwe ni mwana, ili mwanaye Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo hili lilikuwa ni swala la kifamilia. Kwa hiyo akasema sitaki kitu chochote kimzuie huyu mtu kuwa mwana wangu. Mimi nataka awe mwana wangu ili mwanangu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hiyo ndio sababu ya Mungu kukuokoa. Hiyo ndio sababu ya Mungu kufanya wewe uzaliwe mara ya pili. Na aliamua hayo kabla hii dunia haijaumbwa rafiki. Kwa hiyo wewe ulivyozaliwa mara ya pili, umezaliwa ukiwa mwenye haki, umezaliwa ukiwa mtakatifu, ukiwa hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Hivyo hakuna mtu anayeweza kukushtaki, hakuna mtu anaweza kusema wewe ni mchafu, maana Mungu amesema wewe ni mtakatifu. Ndio maana kwenye Warumi 8:33 na 34 anasema ni nani anaweza kushtaki wateule wa Mungu? Maana Mungu ndiye aliyewahesabia haki. Tena ni nani anaweza kuwahukumia adhabu? Kwa sababu Mungu ndiye, nani, Yesu Kristo ndiye aliyekufa, naam, tena amefufuka, yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa hiyo hakuna anayeweza kushtaki wala hakuna anayeweza kuhukumia adhabu. Kwa sababu gani? Wewe umezaliwa mara ya pili. Ulipompokea Yesu Kristo umekuwa mwenye haki, umekuwa mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama mbele zake Mungu. Sema na mimi, sema mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia wala lawama wala mawaa mbele za Mungu katika pendo.
Kwa hiyo usikubali ripoti nyingine yoyote rafiki. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo, sio kwa sababu ya mwenendo wako. Ukikubaliana na huo ukweli, then utaanza kuona uhalisia wa maisha yako yatajaa haki, yatajaa utakatifu, yatakuwa hayana hatia, yatakuwa hayana lawama wala hayana mawaa, na muda umetuishia. Yesu anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ana Njogomi. Nafikiri mnanikumbuka. Leo nimekuwa pamoja nanyi kwa mara ya pili. Mimi nina ushuhuda na sitapenda kuongea sana. Nitaongea machache alafu nitamkaribisha wifi yangu ataendelea kuongea zaidi. Kwa mara ya kwanza nimeshiriki nanyi hapa, nilikuja na nguo kama nilivyoshika. Nilikuja na nguo mbili, moja ya Edna ambaye ni mtoto wangu, moja ya Teddy ambaye alikuwa amelazwa Muhimbili kwa tatizo la saratani ya damu. Na baada ya kufika hapa nilimpa mtumishi na tuliomba pamoja. Yule mtoto kwa kweli hali yake ilikuwa inasikitisha. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiingia odini nilikuwa nimekata tamaa. Nilikuwa nalia, ametokewa na vidonda, hawezi kula, unamlazimisha kwa fimbo, unamtishia mpaka aweze kula. Lakini kwa sasa mtoto ni mzima. Ni mzima wa afya, anakula kwa siku mara 4. Na walimchukua baadhi ya vipimo wakapeleka Ulaya. Ile siku niliyokuja hapa, kesho yake vipimo vilichukuliwa vikapelekwa Ulaya. Baada ya kupelekwa Ulaya, wakati Muhimbili wameshathibitisha kwamba mtoto ana saratani ya damu. Kwanza alilazwa Mwananyamala, akatolewa, akapelekwa Muhimbili. Muhimbili akalazwa Mwaisela. Mwaisela wakamtoa kwa kumwambia kwamba huyu mtoto ana tatizo la saratani ya damu. Akapelekwa wodi ya Upendo ambayo ni wodi ya watoto. Hakika nilipofika Muhimbili niliona miujiza. Yule mtoto alishuka floor ya 3 mpaka chini, yeye mwenyewe wakati tulikuwa tunambeba hivi. Majibu ya Ulaya yalivyokuja, majibu yameonyesha saratani ya damu haipo. Yesu ametenda miujiza, mtoto ni mzima. Nimrudishie nini Mungu? Sina cha kumrudishia zaidi ya kumwambia Mungu nimrudishie sifa na utukufu. Nasema asante Bwana Yesu ametenda miujiza. Amina.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, kama unataka kumpokea Yesu Kristo, hebu ungana nami katika maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Mungu wangu akutunze na kulinda kupitia Roho Mtakatifu na neema yake. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.